Tuko na mwanzilishi wa kituo hiki ama muasisi wa kituo hiki cha Hisani ambacho kinapatikana huku Kibada Kigamboni. Asalamu alaykum mamangu.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Za kazi?
Alhamdulillah, hali yako?
Salama, karibuni sana kwenye kituo chetu cha Hisani.
Tunashukuru sana. Pengine watazamaji wanataka kufahamu mmeupokeaje ujio wa Alhaji Dr. Sulle hapa?
Dr. Sulle ugeni nimeupokea kwa mikono miwili, kwa kaja na familia, marafiki, jamaa na ndugu. Ni jambo zuri ambalo la kuigwa katika familia, kuja kuwabariki hawa watoto yatima ambao wana mahitaji tofauti tofauti. Na Dr. Sulle na familia wakaona Bidaya ni mlezi, lakini hawa ni watoto wetu wote, mkaja kuwafariji na kusikiza changamoto zake. Ni jambo zuri sana, nimelifurahia sana.
Una nini cha kumwambia?
Dr. Sulle, mi Dr. Sulle namwambia kwanza Mwenyezi Mungu ampe subira. Hii si kazi ndogo anayofanya, kazi kwanza ya kumtumikia Mungu. Anakutana na changamoto nyingi, lakini asimame, anishike na mimi mkono kwa kazi inayofanya kusaidia watoto wa ndugu zetu wote, kwa sababu watoto wa changamoto nyingi. Hapa tulipo tumepanga, tunalipa kodi, tuna mahitaji ya shule, tuna mahitaji ya bima, tuna mahitaji ya chakula cha kila siku, tuna mahitaji ya nguo, kila kitu ambacho kinahitajika. Kwa hiyo naomba tusimame wote, Dr. Sulle awatizama watoto jicho la huruma, apambane huku na kule na malipo yake atayakuta inshallah. Ambacho naambia Watanzania na ambao wako nje ya Tanzania, hii kazi inayofanya kama mimi Bidaya ni kazi kubwa, ni kazi ambayo si ndogo kuwalea watoto 80 ambao wana moto na wote wanasoma na kuna na wadogo ambao miaka miwili mmoja, si kazi ndogo. Naomba Watanzania na walioguswa waguswe katika kufanya hili jambo la Mwenyezi Mungu. Wajitolee, hawajatupa kuwasaidia mahitaji yao ambao wameyasikia hapa. Kodi tunalipa kwa miezi 6 milioni 3,600,000, kwa mwaka ni milioni 7,200,000, lakini inaitoka katika mikono ya watu tofauti. Tunaomba mtu ajitolee, awashike mkono wa watoto. Watoto wana ndoto zao nao, tupate madaktari wa kesho, tupate mainjinia, tupate wanasheria. Bila kupata mahitaji mazuri au upendo na kuwatunza wakapata wakasoma wakala wakanywa, hatuwezi tukapata vijana wazuri ambao tunategemea kupata madaktari. Naomba wawekeze kwa watoto yatima, wawatatulie changamoto zao ambao wanahitaji, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi. Mwenyezi Mungu atawalipa, atawatupa, tuwe pamoja, tupate hao watoto watimize ndoto zao. Hilo ndo nalosema kubwa.
Inshallah.
Mnishike mkono na changamoto nyingi, hata nikizisema siwezi nikazimaliza. Kikubwa mnitafute, Dr. Sulle yupo, mje mwangalie changamoto gani ambazo mtaziweza, tupate kusaidiana watoto, tupate watoto wema ambao kesho watakuwa marais wa kesho.
Majina yako kamili?
Majina naitwa Hidaya Shukrani Mtalemwa.
Sawa, sisi tunashukuru sana Bi Hidaya.
Asante sana na wakaribisha sana.
Allahi wa barakatuh. Na mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii ya uhai na afya njema, na sitakuwa muongeaji sana kwa sababu wageni wetu, walezi wetu, daktari wetu, baba yetu Dr. Sulle pamoja na jopo lake lote kiujumla na mwalimu wangu, nimesimama mbele yenu kwa majina naitwa Moza Omar, ni matron wa Hisani Orphanage Center. Kazi yangu kuu ni kuangalia watoto katika mazingira yao mbalimbali, masomo na hata mazingira ya ndani na nje. Nimesimama hapa mbele yenu ili kueleza historia fupi ile jamii ambayo ya hapa ndani ya nchi na nje ya nchi ipate kutambua hii Hisani ni nini na ina lengo gani na changamoto gani ambazo zinakabiliana nazo. Hisani Orphanage Center ilianzishwa rasmi tarehe 5 Januari 2005 katika wilaya ya Kinondoni kikiwa na watoto wapatao 5. Lakini Hisani Orphanage Center ilikaa maeneo tofauti tofauti kwa kukosa makazi ya kudumu. Tulikaa Magomeni, Gongo la Mboto, Mbagala Kipati, Chasimba, Maji Matitu, Mwasonga na hatimaye tuko hapa Kigamboni. Lakini hapa pia sehemu ambayo tuliopo Kibada Kigamboni pia vile vile bado tunaendelea na makazi ya kupanga, hatujapata makazi ya kudumu. Lakini je, nini hasa lengo kuu ya kuanzisha kwa hii center ama kuanzisha kwa taasisi hii ya Hisani Orphanage Center? Lengo kuu ni kuwalea watoto yatima ambao na wao wajihisi kama wana wazazi wao wawili, watoto wenye mazingira magumu na watoto wenye mazingira hatarishi ama waliofanyiwa vitendo vya ukatili nje ya jamii yao, ili waweze kuepukana na vikundi viovu kama vile madawa ya kulevya, kuvuta bangi, panyarodi na kadhalika. Lakini mlezi mkuu ambaye ndiye muasisi wa taasisi hii ya Hisani Orphanage Center anaitwa ndugu Bihidaya Shukurani Mtalemwa. Changamoto. Hisani Orphanage Center inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama zifuatazo. Changamoto namba 1 ni chakula cha kila siku, lakini changamoto namba 2 ni kodi. Kodi ambayo inalipwa kwa miezi 6 ni 3,600,000. Kodi hii ndiyo sababu kuu ambayo inapelekea sisi kulipa kodi kwa kukosa makazi ya kudumu, ambayo makazi ya kudumu ile kila siku kuhamahama, leo huku kesho huku. Hali hii inapelekea hata pia kuzorota kwa ufaulu mzuri kwa watoto mashuleni na hata madrasa pia. Lakini changamoto ya tatu, hatuna bima za afya kwa watoto. 4, hatuna magodoro, neti, mashuka kutandikia vitandani. Lakini 5, vifaa vya shule kwa watoto, madaftari, mabegi, viatu na kadhalika. Lakini 5, hapa kama mnavyowaona kuna maustadhi, kuna matroni, wafanya usafi, wapishi wanaowapikia watoto pia. Kuna changamoto pia katika malipo. Hizo ndiyo changamoto ambazo zinazotukabili taasisi yetu hii ya Hisani Orphanage Center. Lakini pia vile vile miongoni mwa mafanikio katika upande wa elimu, tumepata watoto wenye ufaulu wa kidato cha 4 kwenda cha 5 wawili, msichana na mvulana. Msichana amepata division 2, kachaguliwa shule huku Tanga, na mvulana amepata division 1, amechaguliwa Ndanda. Mpaka sasa hao watoto wako shuleni wanaendelea na elimu yao ya form 5. Kwa hiyo hiyo ndiyo historia fupi ya taasisi yetu ya Hisani Orphanage Center. Mwanajamii yoyote utakayeguswa, nimesimama hapa mbele yenu, nimemkaimu mlezi wetu mkuu Bi Hidaya Shukurani Mtalemwa. Ana dharura ambayo ameipata, hayupo kwa sasa hivi. Tunawaomba wahisani mnaotuangalia katika TV hii ya Dr. Suleiman, tunaomba misaada yenu, jitoeni kwa hali na mali kuwasaidia watoto hawa mayatima, kumshika mkono huyu mama ambaye aliyejitolea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kulikusanya jopo hili la watoto 80 anawalea, na hususan ukiangalia mlezi ni mwanamke, anahitaji nguvu sana sana katika kuwalea watoto hawa. Mwenyezi Mungu pekee ndiye atakayewalipa kwa yule ambaye atakayeguswa kuwa na moyo wa huruma, moyo wa kutoa, moyo wa imani. Shukrani sana na asanteni sana, tunasema karibuni sana. Na mwisho namalizia kabisa, nataja namba za simu za mlezi mkuu 0655 332 998, alama ya kujumlisha 255 655 332 998. Lakini pia tuna namba hapa za akaunti zetu CRDB Bank, namba za usajili wa akaunti hiyo ni 0 13 36 98 86 77 00. CRDB Bank 0 13 36 98 86 76 00. Lakini kwa Amana Bank ni 00 71 41 87 33 0001. Amana Bank 00 71 41 87 33 001.
Kwa wewe ambaye utaguswa, utawiwa kuweza kuchangia chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, basi niendelee kukusisitiza kutumia hizo namba ambazo ziko hapo chini, kutuma kile chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Na hiyo namba utakayoiona hapo chini ni namba ambayo itakuja direct, yani mchango wako utakaotuma utakuja direct hapa kituoni na kusaidia kile ambacho kitakuwa kinatosha, pia kusaidia kwa kile ambacho utakuwa umejaliwa. Sio kidogo kwa hawa watoto, ni kikubwa sana hata hicho ambacho unakifikiria wewe. Mimi naitwa Farida Saif, tukutane wakati mwingine. Fi amanillah.